Vipi tena shoga, mbona asubuhi asubuhi? Una jambo au?
Mimi nilikuwa nyumbani, nimeweza kufua. Nikasema siwezi kukaa mwenyewe nyumbani, hamna mtu wa kuongea naye, sina mtu yote wa kuongea naye. Nikasema ngoja niende kwa rafiki yangu kamsalimie, tukaongea mawili matatu alafu niondoke.
Ah, karibu, mimi nipo hapa.
Asante, tuachane na hayo. Bwana mkubwa yupo?
Yaani asubuhi yote hii awe ndani? Ameenda kazini.
Sawa.
Alafu na kingine sasa. Sija nilipoenda kukutana na Hans. Nimerudi nyumbani. Kila nikisukuma mlango, mlango ufunguke. Kila nikisukuma mlango, mlango ufunguke. Ghafla si ndo akatoka bwana mkubwa ndani.
We.
Mimi tena kimoyo pa. Nimeumbuka.
Lahasha. Tuna kwenye point.
Akaanza kuniuliza, "Wewe umetoka wapi?" Mimi hata sijamchemshia. Nikamwambia nimetoka kwa Bora.
Usipeshwa na maneno wewe.
Unajua masiala wewe. Kujitetea kazi.
Ukaamua kunitaja.
Nikakutaja. Wewe umetoka kufanya nini? Kuna mambo yetu tulikuwa tumeenda kuyaweka sawa. Oh, sijui umeondoka bila taarifa. Nikamwambia sawa, nimeondoka bila taarifa ila haukuwepo. Ila kama kazi zangu zote nishafanya, chakula nishakuandalia. Ndo akasema, oh, sitaki tena jirudie tena. Mimi tena sawa, nikawa mpole. Maana nimefanya kosa.
Na akiniuliza
Hapo sasa. Akikuuliza mwambie kama nilivyokuhadisia hapa. Sasa yakanyage uniponze.
Nitaweza kweli? Anavyomuogopa ule bwana, si nitafanyeje? Namuogopa kama nini?
Mpole lakini.
Sawa, sababu ya heshima yako lazima tu nitasema hivyo. Sasa nitafanyeje?
Nakuaminia, usiniangushe.
Yaani hapa nje inaniuma. Shoga, hujapika chai ndani?
Shosti. Hapa story tu. Kula kwako.
Unavyokuwa na roho mbaya. Kuja kwangu mimi nikipiga unakula. Tena ukaribisha tu vizuri, tena unanipigia simu, shoga nipike upike nini?
Yaani hapa tupo umeniwahi. Yaani nilikuwa najiandaa humo ndani ili nitoke niende nikaonane na Hans.
He? Wewe tena.
Nini sasa?
Na akija kujua.
Aisha ondoka na anarudi usiku.
Macho ya watu mengi. Aya. Ni wewe hapa.
Hata usijali.
Oh, shemeji. Habari yako? Vipi, mbona kama una wasiwasi sana? Shida nini?
Hapana.
Hivi unajua kitu ninachokipendea kutoka kwako ni nini? Yaani napenda jinsi unavyojiachia. Yaani unajiamini kiasi ambacho mpaka naanza kuogopa.
Mwenyewe nakupenda na ndio maana najiachia.
Ah. Eti kwa sababu unanipenda. Hivi unanipenda alafu upo ndani ya ndoa?
Sasa hizo mada hapa zimetokea wapi?
Ah, basi aishi na wewe. Yaani utaniwi. Wewe unafikiri ukikasirika mimi fulani nitaipata wapi?
Sasa hapo unanitania, unaniambia ukweli?
Sasa na vipi mzigo wangu? Umeniletea?
Ndio.
Wow. Na ndio maana nakupenda. Waridi, ua, cheusi mangala na rangi yako hata ujichubui.
Hizo sifa zote zangu au?
Ndio. Wewe unafikiri nitamsifia nani kama sio wewe? Kwa hiyo
Niambie.
Sawa. Kama hakuna shida. Wacha mimi nirudi nyumbani kwanza kapumzike kidogo.
Poa.
Haya shemeji.
Nini tena?
unajua ule wakati ulikuwa unanipigia kuhusu kuja hapa.
Walidi. Uko wapi? Wewe fanya haraka. Fanya haraka ndio lisika kukuta jambo shoga yangu.
Tena mbona kama unanitisha?
Wapi?
Shemeji nimemwona sasa hivi anaelekea nyumbani.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Sawa.